Nataka hapa tukizingatie pia ni customer relationship. Yeye una mahusiano ya aina gani na watu unaowafanya nao? Kwa mfano, kama ni mteja au ni supplier, haya sasa ndo mahusiano ambayo tunayazungumzia, au ni agent, partner. Huyu mteja umemtengenezea uhusiano wa aina gani? Customer relationship. How do you deal with huyu mteja kwa ukaribu wa aina? Ukiweza kutengeneza segmentation, kwa sababu kila mteja, huyu mteja wa katikati kuna mahusiano fulani anahitaji uwe naye, lakini kuna huyu mwingine na yeye kuna namna fulani ambayo unatakiwa urelate naye. Kuna wateja wengine hawapendi kuwekwa kwenye groups za WhatsApp. Mimi na mentees wangu, kwa sababu ya position zao, hao wanafunzi wangu wana position kubwa kwenye labda taasisi au kampuni, kwa hiyo hatamani kuonekana kwenye group umemchanganya na watu wengine. Hiyo ndo customer relationship. Pia kuna wengine ambao pamoja na yeye kununua bidhaa yako na kila kitu, hapendi kuchukuliwa video ya testimony, la sivyo labda anaweza akakubali kutengeneza maybe kumpiga picha, kupiga picha ile product, lakini yeye asionekane. Kwa hiyo what kind of relationship have you created? Hii ndo customer relationship. Kuna wengine you have to go further and then visit them kwa sababu ya level ya uhusiano ulionao na hao wateja. Kuna story moja nimewahi kuisikia. Kuna benki moja hapa Tanzania, mteja mkubwa sana, mmoja wa wateja wakubwa kwenye ile benki alikuwa amekasirika. Kwa hiyo hawakutuma afisa yoyote kwenda kuonana na yule mteja. MD ndo alinyanyuka kutoka ofisini akamfata huyu mteja Bukoba, kutoka Dar es Salaam. MD akamfata huyu mteja Bukoba kwenda kuongea naye, na yale mazungumzo yalichukua kama dakika 15. So you can imagine kwamba kampuni inaweza ikatoa fund ya kumsafirisha MD kwa ndege kwenda kufanya mazungumzo ya dakika 15, lakini nini kina determine kwa nini kampuni iingie hizo gharama zote? The kind of relationship ambayo hiyo benki ilikuwa nayo na yule mteja. Kwa hiyo wako tayari kulinda haya mahusiano kwa hali na mali.